Kwa niaba ya viongozi wenzangu wa vyama vya CHADEMA na ACT Wazalendo na kwa niaba ya wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais wa Zanzibar, ninaomba kwa pamoja na kwa niaba yao wote niwasilishe tamko la pamoja la vyama vya CHADEMA na ACT kuhusu uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 27 na 28, 2020. Kwa uzito wa tamko lenyewe nitasoma kama lilivyoandikwa, na kisha katika hatua zitakazofuata tutaruhusu maswali kama yatakuwepo kutoka kwa vyombo mbalimbali vya habari. Natambua kwamba tamko hili linapita kwenu ndugu waandishi wa habari, lakini limekusudia kuwafikia Watanzania wote na hata wasio Watanzania ambao wanafuatilia kwa karibu uchaguzi mkuu uliofanyika hivi punde. Sisi viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na chama cha ACT Wazalendo pamoja na wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar, na kwa niaba ya wagombea wetu katika nafasi ya udiwani, uwakilishi na ubunge, wanachama na wafuasi wetu, tunatoa tamko hili la pamoja kuweka msimamo wetu wa kutoyakubali matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 wa ngazi ya udiwani, uwakilishi, ubunge, rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar ZEC na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jamhuri ya Muungano NEC. Pamoja, ndugu wanahabari, kwa umoja wetu tunaamini kilichofanyika Oktoba 28, 2020 hakina sifa wala uhalali wa kuitwa uchaguzi mkuu, bali ni unyang'anyi na uporaji wa kutumia nguvu wa haki ya Watanzania ya kuchagua viongozi nao wataka kwa njia za demokrasia uliofanywa kwa makusudi na tume zote mbili za uchaguzi, yaani ZEC na NEC, vyombo vya ulinzi na usalama na makundi ya wahalifu yanayoratibiwa, kuongozwa na kulindwa na vyombo hivyo vya usalama. Kwa sababu hiyo basi, tunadai kuitishwa upya kwa uchaguzi mkuu haraka iwezekanavyo. Naomba nirudie pointi hiyo. Tunadai kuitishwa upya kwa uchaguzi mkuu haraka iwezekanavyo. Pili, tunahitaji kuvunjwa kwa NEC na ZEC na kuunda tume huru za uchaguzi zitakazosimamia uchaguzi mkuu huo. Tatu, tunalaani kwa nguvu zote vitendo vya mauaji ya raia wasiokuwa na hatia, utekaji nyara, utesaji na matumizi mengine ya nguvu dhidi ya wananchi na viongozi wa vyama vyetu sehemu mbalimbali za nchi, Tanzania bara na Zanzibar, vinavyoendeshwa na vyombo vya ulinzi na usalama na vikundi vya uhalifu vinavyoratibiwa na vyombo vya usalama. Nne, hadi tunapotoa taarifa hii, watu zaidi ya 20 wameshauawa na mamia kujeruhiwa kwa sababu za uchaguzi huu katika maeneo mbalimbali ya nchi ikiwemo Pemba, Unguja, Rorya, Tarime, Ngorongoro, Hai na kwingineko. Katika kufikisha na kupaza sauti ya madai yetu, tunawatangazia wanachama wa vyama vyetu, wapenda demokrasia, watetezi wa haki za binadamu na wote wasiokubaliana na uchafuzi wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 kushiriki katika maandamano ya amani yasiyo na kikomo kuanzia Jumatatu Novemba 2, 2020 hadi hapo madai yetu yatakapotekelezwa. Naomba nirudie kauli hii kwa usahihi kabisa. Na narudia, katika kufikisha na kupaza sauti za madai yetu, tunawatangazia wanachama wa vyama vyetu, wapenda demokrasia, watetezi wa haki za binadamu na wote wasiokubaliana na uchafuzi wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 kushiriki katika maandamano ya amani yasiyo na kikomo kuanzia Jumatatu Novemba 2, 2020 hadi hapo madai yetu yatakapotekelezwa. Ndugu waandishi wa habari, katika ngazi ya kata, maandamano hayo yataelekea ofisi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Ngazi ya jimbo yataelekea ofisi za wasimamizi wa uchaguzi. Kwa Dar es Salaam na Unguja yataelekea zilipo ofisi za NEC na ZEC. Naomba kusisitiza, ndugu waandishi wa habari, maandamano tunayoyazungumza ni maandamano ya nchi nzima, bara na visiwani. Ndugu waandishi wa habari, tunatoa wito kwa taasisi za kikanda, za kimataifa, nchi rafiki na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla kutotambua hicho kinachoitwa uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 na kuwachukulia hatua wale wote waliohusika kuharibu mchakato mzima wa uchaguzi mkuu. Aidha, sisi kwa mmoja wetu tutaendelea kupigania haki ya uchaguzi ulio huru, haki na wenye heshima. Imetolewa kwa pamoja leo Jumamosi Oktoba 31, 2020 hapa Dar es Salaam. Itasainiwa mbele yenu ndugu waandishi wa habari na viongozi wakuu kwa niaba ya wenzetu wote, ambapo Mheshimiwa Freeman Mbowe atasaini kama mwenyekiti wa Chadema Taifa na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu atasaini kama mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa wenzetu wa ACT, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe atasaini kama kiongozi wa chama wa ACT Wazalendo na Mheshimiwa Seif Sharifu Hamadi atasainiwa kwa niaba yake na kiongozi mkuu wa chama cha ACT Mheshimiwa Maalim Seif alikuwa awe na sisi kwa muda huu wa kusaini jambo hili muhimu, lakini kwa sababu mbalimbali za kiusalama imeshindikana yeye kutoka visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ndio sababu pamoja na yote ya kuchelewa kidogo kuanza kikao hiki, lakini tumeona tuendelee, atasainiwa kwa niaba yake na kiongozi mkuu wa chama chetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa tamko hilo. Kabla ya kupokea maswali kutoka waandishi wa habari, tunaomba kumkaribisha kiongozi wa ACT.
Tunawashukuru sana viongozi.
Sababu mahala ambapo tumefikishwa ni lazima sasa tuweze ama kukubaliana na ukweli au uongo, kukubaliana na haki au ukandamizaji, na maamuzi ni kukubaliana na ukweli na kukataa uongo, kukubaliana na haki na kupinga ukandamizwaji. Na hili si jambo kwa ajili ya CCM au kwa ajili ya upinzani, ni kuhusiana na mustakabali wa Tanzania. Tukiendelea namna hii na tukakubaliana na kilichotokea, maana yake ni kwamba tunairudisha nchi yetu katika mfumo wa chama kimoja kama ambavyo Magufuli anataka. Na sisi kama viongozi hatukubaliani na hali hiyo, na tuko tayari kuongoza harakati za kudai haki, kutetea demokrasia na kuilinda nchi yetu. Salamu kutoka kwa Maalim Seif ni hizi ambazo zimesomwa na ndugu Mbowe, mwenyekiti wa taifa wa CHADEMA, na kama jinsi ambavyo ndugu Mbowe amesema, haya ni maandamano yasiyo na kikomo nchi nzima, nchi nzima, Tanzania bara na Zanzibar. Na naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutashinda katika vita hii. Asanteni sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Zitto Kabwe. Naomba kumkaribisha Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CHADEMA Bara, mgombea urais, kwa ajili ya kutoa tamko kwa ajili ya vyombo vya habari vya kimataifa kwa Kiingereza. Karibu.
Asante. Kwa tamko la Kiingereza alitoa baada ya saa moja kwa wale ambao watakuwa wanataka hilo tamko la Kiingereza, kwa sababu nahitaji kutafsiri tamko hili kwa lugha sahihi. Lakini naomba tu niongezee neno moja kuhusiana na hiki ambacho tumekisema leo. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mamlaka yote ya nchi yanatokana na wananchi, na mamlaka yanatokana na wananchi kwa kupitia utaratibu wa uchaguzi ulio huru, wa haki na ambao unaeleweka, ambao ni credible. Uchaguzi ambao umejaa matukio ya wizi wa kura, ambao umezuia wawakilishi wa vyama kushuhudia, ambao umejaa fujo, ambao umejaa matumizi ya nguvu na uvunjaji wa sheria wa vyombo vinavyosimamia uchaguzi. Uchaguzi wa aina hiyo sio huru, wa haki wala credible, na kwa hiyo hauwezi ukatoa mamlaka yoyote kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo basi, mimi binafsi na wataka wananchi wetu wachukue mamlaka yao tena. Hawakuyatoa kwa sababu ya uchaguzi huu wa kihuni. Sasa wachukue hatua za kuhakikisha kwamba hayo matokeo ya uchaguzi wa kihuni yanabadilishwa ili tuweze kuwa na uchaguzi utakaoweza kutoa mamlaka kutoka kwa wananchi kwenda kwa wawakilishi wao katika ngazi mbalimbali. Nawashukuruni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelekezo yako tunaomba kupokea maswali kutoka kwa waandishi wa habari kwa ajili ya ufafanuzi baada ya tamko hili la pamoja kati ya CHADEMA na ACT Wazalendo.
Maswali kutoka kwa waandishi wa habari. Naona mkono wa Arifa. Karibu Arifa.
Asante sana. Mimi ni freelance journalist based in Dar es Salaam. Nilikuwa na maswali matatu kwa Mheshimiwa Mbowe. Swali la kwanza ni tumeona viongozi wakuu wa upinzani Chadema na ACT wakiomba waangalizi wa uchaguzi pamoja na nchi marafiki wa Tanzania kutokutambua urais au uchaguzi huu wa Mheshimiwa Magufuli. Na lakini tumeona tayari kuna baadhi ya mashirika, sijui kama hizo taarifa ni kweli au si kweli. Jumuiya ya Afrika Mashariki imesema kwamba uchaguzi umefanyika kwa kufuata taratibu, lakini pia kwa kuchukua mifano kutoka kwa nchi nyingine, tumeona waangalizi hao mara nyingi huwa tu wanakubali matokeo ya uchaguzi za chaguzi hizi na kukubali mshindi aliyotangazwa. Swali langu ni kwamba kama waangalizi wa uchaguzi huu na nchi rafiki za Tanzania zikiamua kuutambua uchaguzi wa Rais John Magufuli, what will be your reaction? Swali la pili ni Mheshimiwa Mbowe amesema kwamba wataitisha, mnaomba muitishe uchaguzi mwingine. Swali langu ni kwamba uchaguzi huu mnataka ufanyike lini? Baada ya mwaka au baada ya miaka miwili? Na Mheshimiwa Mbowe amesema kwamba huu uchaguzi lazima ufanyike kwa kubadilisha muundo wa tume, kwamba tume iwe kubadilika muundo wake na iwe huru. Lakini mimi najiuliza, je, mnadhani kuna uwezekano wa kuwa na uchaguzi huru na haki kwa kubadilisha tu muundo wa tume na jeshi la polisi kwa mfano likabaki kama lilivyo, vyombo vya ulinzi na usalama vikabaki kama vilivyo? Sasa tumeona navyo vikiingilia kwenye uchaguzi huu. Na swali langu la mwisho ni kuhusiana na maandamano. Tumeona kabisa kama hii sio mara ya kwanza kwa Chadema na ACT kuitisha maandamano kupinga vitu vinavyofanyika kwenye hii nchi. Tumeona mwaka 2015 na 2016 Chadema wakiitisha maandamano ya UKUTA, lakini yakashindwa kufanya kazi. Na juzi tumeona Maalim Seif Zanzibar aliitisha maandamano lakini akashindwa kufanya kazi. Swali langu ni kwamba kwenye haya maandamano yaliyowahi kuitishwa na vyama vya upinzani, mmechukua mafunzo gani ambayo mnategemea kuyafanyia kazi ili yaliyojitokeza kipindi kile hayajitokezi tena? Asanteni sana.
Nashukuru. Na mkono wa John, karibu John.
Mimi naitwa John Mgoba kutoka Damkia TV na Damkia.com. Mimi na swali mawili kwa Mbowe na swali moja kwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu, wakati unapewa nafasi ya kugombea urais pale Mlimani City na katika mikutano yako mingi umesema kwamba ikitokea kuna irregularities katika uchaguzi na ikitokea umefanyiwa fitina na halafu wewe utawaingiza watu barabarani, na ukasema uko tayari. Lakini statement yako ya kwanza juzi nyumbani kwako Tegeta, wewe uliwaambia wananchi wachukue hatua, ukakwepa ile majukumu yako yale ulio ahadi yako ile kwamba wewe ndio utawaingiza watu barabarani. Na leo wakati tunazungumza hapa umerudia kukwepa ule mtego kwamba wewe Tundu Lissu utawaingiza wananchi barabarani. Sasa mimi nataka kujua Lissu, matokeo haya, margin hii ya Magufuli dhidi yako ndio imekufanya uwe disappointed kiasi hicho, au msimamo wako ni ule ule kwamba hata hiyo tarehe 1 wewe ndio utakuwa mstari wa mbele kwa sababu uko Dar es Salaam kuwapeleka watu kwenye tume pale? Swali langu, swali la Freeman, Mheshimiwa Freeman, umetangaza maandamano tarehe 1, lakini wakati wa kampeni ninyi mlisema kabisa siku ya kupiga kura ikitokea mmefanyiwa vitu ambavyo sio sahihi, hivyo vitu mvizuie nyinyi, na mmesema mlifanyiwa vitu vingi sana ambavyo sio sahihi, mkashindwa kuvizuia siku ya uchaguzi. Hii nguvu mtakayoipata tarehe 1 mtaitoa mbinguni au wapi ambapo siku ya uchaguzi mlishindwa kuitumia? Swali la mwisho, Mheshimiwa Mbowe, tumekuona jimboni kwako Hai umeangushwa vibaya mno na kijana mdogo kabisa ambaye ndo kwanza anaingia kwenye siasa. Maana yake ni kama vile kijana mdogo amekata mbuyu wa siasa na kwa maji ni kubwa sana. Huoni kwamba sasa Freeman muda wako wa siasa unaelekea jioni na labda mbinu umeishiwa mbinu, Mheshimiwa Freeman, kiasi kwamba Umepata
Naomba tulivu, naomba tulivu, naomba tulivu.
matokeo ambayo kwa mimi naona kabisa ni matokeo ya aibu.
Naomba tulivu tafadhali. Nashukuru viongozi kwa raundi hiyo, hakuna mkono mwingine zaidi. Karibu Regina.
Kwa mujibu wa matokeo ya NEC, Chadema na chama cha CUF ambacho kilikuwa kiongoza kipindi wameshinda uchaguzi, lakini pia kwa mujibu wa sheria za uchaguzi Chadema kinatarajia kupata wabunge wake wa viti maalum. Sasa mmesema matokeo hamyatambui. Je, wabunge wenu wa viti maalum watakaoteuliwa na NEC na wale waliouita ikiwemo hoja mtawaruhusu waingie bungeni?
Nashukuru Regina Mkonde. Mheshimiwa viongozi, labda kwa hatua hii tujibu maswali haya ambayo yako maswali takriban maswali 8 kutoka kwa waandishi watatu. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ndugu waandishi wa habari, ningependa kurespond kwa maswali kadhaa ambayo yameulizwa na waandishi wa habari kama ifuatavyo. Nitaanza na jambo na swali la kwanza limetoka kwa mwandishi ndugu yetu Halifa aliyeuliza kama vyama vyetu tumetaka jamii ya kimataifa zisitambue uchaguzi huu na vipi kama zitatokeza taasisi ambazo zitatambua, na akatoa mfano wa taasisi ya usimamizi ya Afrika Mashariki ambayo imeonyesha tayari ripoti ya awali kuona na kuhalalisha uchaguzi huu. Nini reaction yetu? Ningeomba ni react ifuatavyo. Ndugu waandishi wa habari, taasisi mbalimbali na wasimamizi mbalimbali wanaokuja kuobserve uchaguzi wowote ule, yawezekana wengine wakawa wametayarishwa kwa ajili ya makusudi mahususi. Mtatambua kwamba katika utaratibu wa kawaida waangalizi wa kimataifa wanaruhusiwa kuja kuangalia uchaguzi wowote, waangalizi wa ndani na waangalizi wa nje. Lakini kipekee kabisa katika mwaka huu wa uchaguzi, serikali kwa kupitia Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa zuio kwa waangalizi wa kimataifa wenye sifa na weledi wa kusimamia chaguzi hili. Na kwa kiwango kikubwa walijaribu kuwachukua watu ambao pengine wangeweza wakatoa ripoti ambazo zinafanana na malengo yao. Ujumbe wa Afrika ya Mashariki katika uchaguzi huu uliongozwa na kiongozi wa zamani kutoka nchi ya Burundi, na wote tunatambua vizuri sana kwamba Burundi ni nchi pekee katika nchi za maziwa makuu iliyobakiza mahusiano ya karibu na utawala wa Rais John Pombe Magufuli. Kwa hiyo vitu kama hivyo havitukwazi ni nani katoa taarifa, cha msingi ni ukweli wa taarifa unasema nini. La kwanza. Kila pili, hatuhitaji sana waangalizi wa kimataifa kutuambia ukweli, kwa sababu sisi wenyewe ndio first witness wa ni nini kimetokea katika vituo vyetu vya kupiga kura, katika majimbo yetu ya uchaguzi, katika kata zetu za uchaguzi na katika mchakato mzima wa uchaguzi wa rais. Kwa hiyo sisi kutaka jamii ya kimataifa isitambue uchaguzi huu ni sehemu ya wajibu wetu, lakini haiondoi ukweli kwamba sisi wenyewe ndio shuhuda wa kwanza wa uchafuzi wa uchaguzi huu uliofanyika, na mtu yeyote mwenye akili timamu, mwenye busara zake ataliona hili wazi bila hofu yeyote. Aidha niseme walikuwepo waangalizi wa kimataifa kutoka African Union ambao bado hawajatoa ripoti zao. Tutategemea kusikiliza ripoti zao, na timu hii iliongozwa na rais wa zamani wa Nigeria, Bwana Jonathan. Kulikuwepo vile vile timu ya waangalizi kutoka EASA, South Africa ikiongozwa na aliyekuwa kiongozi wa tume ya huru ya uchaguzi ya South Africa. Wametoa taarifa ya awali lakini bado hawajatoa taarifa kamili, na hata taarifa yao ya awali imeonyesha upungufu mkubwa sana katika mchakato mzima wa uchaguzi.
Kwa hiyo hilo nilijibu hivyo. La pili, ameuliza tunataka uchaguzi mwingine lini?
Mheshimiwa Mbowe, swala la kwanza nimesema how will you react if they do recognize the result? How will you react?
Issue ya reaction itategemea na wataweza kutambua kwa utaratibu upi. Tuzungumze namna ya kuvuka mto tukifika mtoni. Hatuna sababu ya kujadili namna ya kuvuka mto wakati hatujafika mtoni. Umeuliza vile vile huu uchaguzi mwingine tunaudai ni lini? Hoja yetu ya msingi ni uchaguzi urudiwe. Unarudiwa lini, kwa utaratibu gani? Hii ni subject ya mazungumzo na nini kinaweza kufuata baada ya hatua ya sasa. Tunatambua ili kurudia uchaguzi kuna sheria lazima zirekebishwe, kuna mazungumzo lazima yafanyike, kuna maandalizi lazima yafanyike. Yote hayo inategemea utashi wa wenzetu upande wa pili kuona nia na dhamira njema ya kurekebisha mahusiano katika taifa letu na hivyo kurejea katika mistari ambayo inaleta muungano ama mshikamano wa taifa kuliko mparaganyiko ambao umejitokeza kutokana na uchaguzi huu. Kwa hiyo hilo ni lini ufanyike na tume huru kivipi, hiyo ni subject ya muda, lakini tumetoa majadai yetu kwa sababu tumeona tume hii imekosa weledi wa kuendelea kuitwa tume ya uchaguzi. Na sisi kama vyama hatuwezi kukubali kurudia uchaguzi wakati wowote chini ya tume hii, kwa sababu haina sifa za kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Na tatizo halijawepo pekee kwenye siku ya kupiga kura. Mchakato mzima tangu daftari, tumeona hila mbalimbali za serikali na vyombo vyake vikiwemo vyombo vya dola katika kuhujumu uchaguzi huu, na hitimisho lake limeonekana wazi wazi. Tulitafakari mapema kama ambavyo tulifanya wakati wa serikali za mitaa, pengine tususe uchaguzi. Wengine wakasema mmesusa uchaguzi, hamkuweza kufanya, pengine kiu ya Tanzania haikuweza kukamilika. Safari hii tukasema hebu twende mpaka mwisho, pengine kuna uchawi utakaotokea kwa wenzetu hawa kutenda haki. Lakini dunia nzima imeweza kuona bila shaka lolote kwamba sasa tumefika kikomo cha mwisho kabisa cha uvumilivu kwa kudili na tume hii. Ndugu Halifa ameendelea kuuliza swali la tatu kuhusu uzoefu wetu katika maandamano, kwamba tulikwama katika ukuta, Maalim Seif amekwama Zanzibar juzi, tumejifunza nini katika hili? Nimwambie kwamba kila wakati na zama zake na kila wakati na vitabu vyake. Wakati wa ukuta tulisimamisha maandamano yale baada ya kuona dhamira kubwa ya serikali kuumiza na kuua watu. Sio jasiri viongozi kuwapeleka watu kwenda kuuawa kwa kozi ambayo pengine ingeweza ikasubiri. Lakini kozi ya kupigania uchaguzi wa haki na wa huru ambayo unagusa maisha ya Watanzania kwa miaka mingine mitano, kwamba haki ya msingi ya raia imeporwa katika ngazi ya udiwani nchi nzima, katika ngazi ya ubunge nchi nzima, na katika hata ngazi ya urais wa Zanzibar na urais wa Jamhuri ya Muungano. Tumeona mauaji yasiyo mfano ya raia wetu wanauawa kabisa kabisa na vyombo vya ulinzi na usalama. Tumeona military occupation in Zanzibar, majeshi yanakwenda kudhibiti uchaguzi wa raia. Napata wakati mgumu, na ndugu waandishi wa habari mnisaidie, kwamba ninyi kuwa waandishi wa habari hakuwaondoi ndani ya misingi ya kwamba ninyi ni raia wa Tanzania. Mnapouliza maswali mengine kutafuta justification ya uhuni na uharamia uliofanywa kwa raia wasio na hatia, na shangaa kwa sababu tunategemea waandishi wa habari. Ninyi kama Fourth Estate mtusaidie vile vile wanasiasa katika kupaza sauti, kwa sababu madhira yaliyofanyika katika taifa letu ni makubwa beyond comprehension. Singetegemea mtu yeyote adauti dhamira yetu ya kutaka kurestore democracy katika nchi, kurudia uchaguzi ili tupate viongozi ambao hakika ni wawakilishi sahihi wa wananchi. Kwa hiyo niseme tu kwamba maandamano kila wakati yana sababu zake, lakini maandamano ya safari hii, kama wenzetu wanategemea ni maandamano ya utani na yatakwisha, watayazima kwa vyombo vya dola, basi Mwenyezi Mungu atajua ni nini kinachokifanya katika taifa. Lakini naonya vyombo vya dola, Na watawala ambao wamechukua mamlaka kwa nguvu, matumizi ya ziada kama walivyozoea ya vyombo vya dola kukandamiza demokrasi huwa yana mwisho, na nina imani sasa mwisho wake umefika. Kuna swali la Mheshimiwa Lissu limeulizwa, hilo nitamwachia Mheshimiwa Lissu. Na kuna swali lingine tena ambalo liliulizwa kwamba maandamano ya tarehe 2 mwezi wa 11, nguvu hiyo mtaitoa mbinguni. Ndugu waandishi wa habari, ninapenda kuwapongeza kwa kiwango fulani kwa kazi mnayoifanya, lakini vile vile haiwapi uhalali wa kutoa kauli nyingine ambazo mnafifisha na kubeza juhudi za watu ambazo ni za gharama kubwa sana kwa maisha ya watu. Kwa hiyo nipende kuishia hapo katika swali hiyo kwamba kama nguvu utazitoa mbinguni, basi huko mbinguni kuna Mungu na huyo Mungu atatupa nguvu hizo, lakini tunakusudia kulitekeleza jambo hilo. Ndugu huyu tena amezungumza uchaguzi wa Hai. Uchaguzi wa Hai, mbuyu umevunjwa nini? Tunachokilalamikia sio Hai, na Hai ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama yeye mwandishi ama yeyote anafikiri kwamba matokeo yaliyosomwa Hai ndio taswira ya watu wa Hai, hiyo ni bahati mbaya sana, hilo sitalijibu, nitamwachia mwenyewe alijibu. Lakini niseme kwamba kama yuko Mtanzania mwenye akili timamu ambaye anaamini matokeo ya uchaguzi huu ndio hayo yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ninamwomba yeye mwenyewe atangulie hospitali ya Mirembe kwenda kufanya ukaguzi. Dada yangu Regina ameuliza kuhusu viti maalum au pengine nafasi zilizoshindwa. Sisi kama vyama tumesema uchaguzi huu hatuutambui. Na tunapoacha kutambua uchaguzi huu ni kwa sababu tumeridhishwa pasipo shaka matokeo yoyote, hata kama yametoa nafasi kwa mtu wa chama chetu, sio matokeo yaliyo halali. Ni matokeo ambayo yametengenezwa kwa mkakati, kwa makusudi kutugawa sisi. Hatutakubali kuwa washirika wa mapato yatokanayo na jinai. Hatutakuwa tayari kufaidi matunda yatokanayo na uhalifu. Kwa Kiingereza tunaita ni proceeds of crime. Kwa hiyo sisi madiwani waliotangazwa kwamba ni madiwani wa CHADEMA, wabunge wa CHADEMA na ina imani wabunge wa ACT, wawakilishi wa ACT, hatutambui uchaguzi huu na hatutambui matokeo yoyote hata kama yako in our favor katika uchaguzi huu dhidi ya vyama vyetu. Huo ndio msimamo ambao na imani wapenda haki wote wataukubali na kuufuata. Asanteni sana.
Mimi nataka kuongeza tu, mimi sijauliza swali. Hapa mimi nina karatasi ambayo katika hali ya kawaida wala tusingekuwa nazo. Hizi ni karatasi ambazo ni za tume na zina mihuri ya tume na kura zimeshapigwa ambazo zimekamatwa sehemu mbalimbali ya nchi. Hizi zimekamatwa jimbo la Kinondoni. Hizi ni za madiwani hizi. Umeona na ni nzima hii. Sawa. Hizi ni za kata ya Mzimuni.
Zionyeshe nani? Yaani hizi hazionekani vizuri.
Yeah. Hizi ni za kata ya Mzimuni ambazo zimekutwa watu wa CCM wanagaiana kwa ajili ya kwenda kuingiza kwenye vituo vya kupigia kura. Hizi ni kura ambazo zimeshapigwa za rais, na Mheshimiwa Lissu alizionyesha kwenye press conference ya kwanza ya mara baada ya uchaguzi, post election press conference. Zimeshapigwa. Na hii ndio hali ya nchi nzima, sio Dar es Salaam, sio Hai, sio Kigoma, sio Arusha, Sio Tunduma, Tanzania nzima. Na operesheni yote hii iliendeshwa na idara ya usalama wa taifa. Operesheni yote hii. Kwenye jimbo langu mimi, jimbo la Kigoma mjini, aliyeandika matokeo ya uchaguzi ni afisa usalama wa wilaya DSO. Kwa sababu sisi tulikuwa na fomu za matokeo ya kila kituo ambapo tumeshinda, licha ya makura hayo ya bandia, kwa sababu kwangu walipanga kuingiza kura 15,850 kila kituo cha kupigia kura, kura 50. Tukafanikiwa kukamata kura 3,000 ambazo tumezikamata, tunazo hizi ambazo zimeshapigwa tiki. Kwa maana hiyo ni kwamba ambazo hatukuzikamata, assumption yetu ni kwamba 12,000 ziliingia. Matokeo yetu sisi tuliohesabu tuna kura 32,000. Matokeo yao mgombea wa sisi ya mwana kura 27,000. Maana yake ni kwamba kama waliingiza 12,000 alipata kura 15,000 kati ya kura ambazo zimepigwa. Sasa hii ni nchi nzima. Nchi nzima. Kwa katika mazingira kama haya tutakuwa ni watu wa ajabu sana kukubali matokeo au kukubali hivyo viti ambavyo tumepewa. Sisi kama viongozi tumeshakubaliana. Hakuna diwani, hakuna mwakilishi, hakuna mbunge wa angalau vyama vyetu hivi viwili ambaye atakwenda kuapa. Atakayekwenda ni yeye, na siamini kama yupo atakayekwenda. Na chochote ambacho kitatokana na manufaa ya uharamu uliotokea, sisi hatutakubaliana nacho. Tunachokitaka ni mambo mawili marahisi sana. Moja, hapakuwa na uchaguzi tarehe 28 Oktoba. Mbili, tunataka uchaguzi mpya, na uchaguzi huo uendeshwe na tume huru ya uchaguzi itakayoundwa kuendesha chaguzi zote kwa Zanzibar na kwa Tanzania bara. Ni rahisi kabisa. Yaani sentence, tamko ambalo Mheshimiwa Mbowe amelisoma kwa niaba yetu ni mambo mawili tu. Hapakuwa na uchaguzi, tunataka uchaguzi mpya utakaoendeshwa na tume huru za uchaguzi. Kilichofanyika ilikuwa ni operation ya kijeshi na operation iliyoratibiwa na idara ya usalama wa taifa. Na madhara ya hayo hatutabeba sisi. Chochote kitachotokea hatutabeba sisi. Watabeba walio yafanya. Na niwe very clear, very clear, consequences za haya zitakuwa kubwa sana. Tunafungua ukurasa mpya wa mapambano ya demokrasia Tanzania.
Nimeulizwa swali na John wa Dampya kwamba nilisema yakifanyika haya ambayo yamefanyika juzi tarehe 28 nitaingiza watu barabarani, alafu sijaingiza watu barabarani, na sasa nasema watu ndio waende. Nakwepa wajibu wangu. Na vile vile ameuliza kama nitaongoza hayo maandamano, na amesema vile vile au kwa sababu nimeshindwa vibaya na Bwana Magufuli.
Hiki ambacho tunakifanya leo, hiki cha kuwaambia wananchi wetu waanze maandamano yasiyokuwa na kikomo, ndio kuingiza watu barabarani. Ndio kuingiza watu barabarani. Niliposema tutaingiza watu barabarani, sikuwa na maana kwamba tutawapelekea matela na malori na mabasi kama alivyokuwa anafanya Bwana Magufuli. Nilikuwa na maana kwamba tutawaambia watu wetu, huu sio uchaguzi, daini haki zenu kwa kutumia njia za direct action, njia za kuchukua hatua za moja kwa moja ninyi wananchi, kwa sababu hakuna njia nyingine tena ya kidemokrasia na ya amani ya watu, ya kauli ya watu kwenye uchaguzi kuheshimiwa. Kwa hiyo tunachokifanya ni hicho tulichokisema kwamba kama uchaguzi sio huru wala wa haki wala credible, tutaingiza watu barabarani. Tutaomba watu wetu wachukue nchi yao, wachukue mamlaka yao kwenye mikono yao wenyewe, ili tuweze kuweka utaratibu mpya utakaohakikisha mamlaka ya watu yanatolewa kwa njia halali, kwa njia za uchaguzi ambao ni huru, wa haki na unaoeleweka. Na sisi viongozi tumesema wananchi wafanye maandamano yasiyokuwa na ukomo, na sisi ni wananchi vile vile, ni viongozi, ndio maana tumesema wananchi wachukue hatua, na vile vile ni wananchi. Kwa hiyo na sisi tutashiriki katika maandamano hayo. Na kwa hiyo kama unataka kujua msimamo wangu, na mimi nitashiriki maandamano hayo. Mimi sio mtu wa kukwepa wajibu wangu, sio mtu wa kukwepa kutimiza wajibu kwa nchi yangu. Na nafikiri watu wanajua, ningekuwa mwoga nisingekuwa hapa. Magufuli hajashinda uchaguzi mkuu huu. Magufuli hajashinda uchaguzi mkuu huu. Uchaguzi huwa watu huwa wanapiga kura siku ya uchaguzi. Hizo kura ambazo tumezikamata na mamilioni ya kura hizi zingine zilipigwa kabla ya siku ya uchaguzi. Nakumbuka kwenye mkutano wangu wa kufunga kampeni Kawe, nilisema pamoja na mambo mengine kwamba tulikuwa na taarifa ya kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi tayari ilikuwa na kura za Magufuli. Na nilitamka kura ngapi ambazo tume inayo za Magufuli? Milioni 12. Na kura ambazo tume imezitangaza kuwa Magufuli amezipata ni milioni ngapi? Milioni 12 na laki saba na kitu. Walikuwa na matokeo yao mfukoni, walikuwa na kura zao kwenye sandarusi na kwenye mabegi na vitu kama hivyo. Kwa kilichofanyika ilikuwa ni kuibia watu haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka katika uchaguzi huu. Kwa kilichofanyika sio uchaguzi, Magufuli hajashinda. Na ndio maana hata ukiangalia hivi, nani washindi si huwa wanashangilia? Walioshinda uchaguzi halali si huwa wanashangilia? Kwa nini kuna dalili za kama kuna msiba kila mahali nchini? Msiba wa taifa. Msiba wa taifa, kwa sababu kila mtu anajua kwamba uchaguzi haukufanyika.
Kura watu walizoenda kupiga kwa mamilioni yao hazikuhesabiwa. Watu waliingiza kura bandia, hizo ndizo walikuwa na matokeo bandia. Niwape mfano tu waandishi wa habari na wananchi. Katika vituo 80,127 vilivyokuwa vituo halali, mawakala wa vyama vyetu walizuiliwa kuingia katika majimbo 190 na jumla ya vituo 57,900. Majimbo 190 na jumla ya vituo 57,900. Karibu robo tatu ya mawakala wetu katika hii, na hii ni ripoti tu ya mwanzo inayoelezea vitu hivi. Mawakala robo tatu ya mawakala wa CHADEMA na ACT hawakuingia katika vituo. Hiyo moja. Kwa hiyo wizi, uchaguzi ulivurugwa kuanzia mapema kabisa, kama ambavyo tulisema kwamba wana njama za kufanya nini? Za kuto kuruhusu wagombea mawakala wetu kuingia kwenye vituo ili waingize kura hizi fake. Kwa ile asubuhi ile mawakala 57,900 katika majimbo 190 kati ya majimbo 264 hawakuruhusiwa kuingia. Kwa ujumla wengine waliingia kama asilimia 15 hivi waliingia, lakini hawakufika mpaka hatua ya mwisho ya kuhesabu na kutangaza matokeo kwenye vituo vyao. Waliondolewa kabla ya matokeo kutangazwa. Hao ni asilimia 15 ambao waliingia lakini wakatolewa baadaye. Mawakala ambao waliingia mwanzo mpaka mwisho nchi nzima, bara na visiwani, ni takriban mawakala 10,000 nchi nzima, kati ya mawakala 80,000. Huo sio uchaguzi. Huo sio uchaguzi. Na ndio maana ya haya makura ya uongo haya ambayo tunayaona, na ndio maana ya hivi vitu ambavyo kuna msiba wa taifa. Hata Magufuli mwenyewe hashangilii watu wake, kwa sababu ajua mwizi. Lingine nafikiri mmeona, kwa mfano jimbo la Kawe, tofauti kati ya idadi ya kura alizopigiwa mbunge na alizopigiwa rais, kuna tofauti ya zaidi ya kura 100,000. In fact ni 127,000. Kura za rais ni nyingi zaidi kwa kura 127,000 kuliko za mbunge. Sasa mtu yeyote ambaye amewahi kupiga kura anajua kwamba idadi ya kura za diwani, za wabunge na za rais katika jimbo haziwezi zikatofautiana, kwa sababu unapewa karatasi tatu za kura. Hizi tofauti ya kura za Magufuli na kura za mgombea urais imetokana na nini? Na sio Kawe tu, karibu kila mahali. Na haya ni matokeo ambayo tume yenyewe imeyasema, na tutaendelea kuyachambua na kuyatolea taarifa kadri muda unavyo. Kuna wapiga kura za kura zinaonyeshwa zimepigwa zaidi kuliko wapiga kura walioandikishwa. Jimbo la Magu kuna wapiga kura karibu 100,000 ambao wamepiga kura kuliko waliojiandikisha. Inawezekanaje? Na uchafu wa aina hii, ujinga wa aina hii uko kila mahali. Kwa hiyo huu haukuwa uchaguzi, na kwa vile haukuwa uchaguzi, ndio maana tunasema kuwe na uchaguzi mpya haraka iwezekanavyo, ili wananchi wafanye uchaguzi wa kweli. Na kwa sababu wahusika wa uharamia huu ni tume na vyombo vya ulinzi na usalama, Haiwezekani tukawa na uchaguzi mpya na tume ile ile, na tume ile ile. Sasa kuna mtu ameuliza swali ambalo nafikiri linahitaji kujibiwa vile vile. Lile swali lilikuwa swali la kwanza. Tunataka mabadiliko ya tume. Je, itawezekanaje tume ibadilishwe alafu vyombo vya ulinzi na usalama vikabaki hivi hivi? Mabadiliko ya muundo wa tume ya uchaguzi kwa lengo la kuwa na tume huru, kuwa na mfumo huru wa uchaguzi, lazima yaende sambamba na mabadiliko ya kitaasisi katika maeneo mengine. Lazima kuwe na police reforms. Lazima kuwe na huwezi ukaenda na jeshi la polisi la aina hii. Huwezi ukaenda na idara ya usalama wa taifa ya aina hii. Kuna mambo mengine ni ya kijinai kabisa. Idara ya usalama wa taifa haina mamlaka yoyote kisheria kwenye masuala ya uchaguzi. Haina. Wanaolinda uchaguzi, wanaoshiriki kwenye uchaguzi kwa kutoa ulinzi, sheria imetamka ni jeshi la polisi. Lakini kwenye uchaguzi huu ma DSO, ma RSO na watumishi wengine wa idara ya usalama wa taifa na ujasusi walikuwa ndio waendesha uchaguzi. Basically ndio walioamua nani ashinde na kwa margin ipi. Na jeshi la wananchi, jeshi la wananchi wa Tanzania ambalo vile vile halina mamlaka yoyote kwa mujibu wa sheria yetu ya uchaguzi ya kusimamia uchaguzi. Hawa ni askari waliofunzwa kupigana vita na askari wenzao wenye silaha kama wao, sio kusimamia raia wasiokuwa na silaha. Raia huwa wanasimamiwa na jeshi la polisi, sio na idara ya usalama wa taifa wala na jeshi la wananchi. Sasa kwa hiyo hayo ndiyo maswali ambayo me yauliza. Nilitaka tu niongeze, waheshimiwa viongozi, hili swala la kwanza kwamba haya matokeo yakitambuliwa na taasisi zingine inakuwaje? Uchaguzi wa Kenya wa mwaka 2017 ulitambuliwa na hawa hawa East African Community, ulitambuliwa na EAC, ulitambuliwa ukiangalia kwenye nani, ulitambuliwa na nchi nyingi nyingi tu, lakini mahakama kuu ya Kenya, mahakama ya juu ya Kenya ikakaa ikasema huu haukuwa uchaguzi, si uchaguzi kwa mujibu wa katiba na sheria za Kenya. Sasa huko ni Kenya ambako wana katiba ya kidemokrasia inayoruhusu uchaguzi wa rais kupingwa mahakamani. Katiba yetu inakataza uchaguzi wa rais kupingwa mahakamani. Kwa sababu hiyo ndio maana tunasema mahakama ya wananchi, mahakama ya wananchi iingie sasa ifanye kazi ya kuamua uhalali wa uchaguzi huu, kwa sababu mahakama za sheria milango imefungwa. Sawa sawa. Na nataka tu Mheshimiwa Mwenyekiti, wasimamizi wa AU kwa mfano, nimekutana juzi na Rais Jonathan, Goodluck Jonathan, rais wa zamani wa Nigeria, ndio kiongozi wa wasimamizi wa uchaguzi wa Umoja wa Afrika. Wametembelea vituo 80, vituo vya kupigia kura kati ya vituo 80,125. Hawa kina Ntibantunganya wa Burundi wametembelea vituo vingapi vya Vya kuwawezesha kusema uchaguzi huu ulikuwa huru na wa haki? Walitembea na walikaa kwenye vituo kwa muda gani? Wanatembelea vituo 100 halafu wanasema, na wanachungulia tu, wanaingia hapa, wanatoka, wanaenda pale, halafu wanasema uchaguzi huru.
Mtazamaji wa Kili Online TV, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.